Vijana tulie kimya. Hao ndio Almadrasati Hijra Badru Tamami Ashadhulia Liyashurutia, yakiongozwa na ustadhi wetu muadham Maalim Adam. Wallahi Mwenyezi Mungu atuwekee mwalimu wetu huyu, na Mwenyezi Mungu amjalie nguvu, amjalie subira, manake najua anapambana. Maana kupambana kwenye mazingira haya sio kitu rahisi na sio kitu chepesi, inatakiwa ujitolee kweli moyo wako. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amtie moyo apate kuwasimamisha vijana waliokuwa Waislamu katika kijiji chetu cha Msese. Maana bila juhudi na jitihada zake, basi akianza kumwingia shaitani na yeye tayari Msese haina Waislamu safi. Vijana, sasa hivi tunahama, tunaiacha madrasa Hijra, tunahamia madrasa jirani, kwa sababu nao pia tunataka watuonyeshe kwamba wanachofundisha Sheikh Adam ndicho kinachofundishwa katika madrasa nyingine. Isionekana kwamba alichofundisha Sheikh Adam basi madrasa zingine hakipo. Hapana, ili kuonyesha yote wanaopambania Uislamu. Madrasa zetu hizi zinaopambania Uislamu katika vijiji vyetu huku, maana wao mpaka wameamua kuja huku sio mchezo, maana huku unaitwa kijijini. Sasa walimu kuwatoa Dar es Salaam ili walete huku, ila walimu wale wa Dar es Salaam wale ndio wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kama nyinyi hamjafuata Mtume, nyinyi mmemfuata kwa sababu mnasomesha Qur'an, ila wale wa Dar es Salaam wamemfuata Mtume au wamefuata mitume. Mitume wote walikuwa watoto wa mjini. Kwa hiyo kukaa mjini maana yake umemfuata Mtume. Ukija huku maana yake umefuata mafundisho ya Mtume Muhammad. Ila ukikaa mjini umemfuata Mtume mwenyewe, yani kama Mtume alivyo. Ila ukija kijijini umefuata mafundisho ya Mtume. Zetu ni kama hizi zifuatazo, naomba mzisikilize. Walimu, naomba mnisaidie kunyamazisha vijana ili tusikilizane. Madrasa iliyokuwepo hapa ni Istikama, na imani ipo hiyo. Madrasa nyingine ni Almadrasatu Khairiyya, na imani ipo hiyo. Madrasa nyingine ni Madrasatu Darul Quran, hiyo nayo ipo hapa, ila madrasa nyingine ya nne nitapewa baadaye, nitaitaja. Kwa hiyo kwa haraka haraka bila kuchelewesha muda, tunaanza kuzitaja hizi madrasa ambazo nimezitaja hivi sasa. Vijana wao ni watatu. Naanza kijana wa kwanza katika madrasa Istikama. Pamoja wako wengi wanasoma mule, ila tumewaomba tu watugee watatu, hao wawe ni mfano wa kuonyesha kwamba anatusomesha Sheikh Adam na madrasa hizo pia kinasomeshwa, sio kwamba akisomeshwi. Nataka tujue hapa leo. Haya, Shadia, Sultani na Rehema. Shadia, Sultani, nimeambiwa kule anaitwa Rahma, lakini mimi nimeambiwa Rehema hapa, ndio nilivyoandikiwa. Kwa hiyo wao wana mada wanataka kutueleza, basi inshallah hebu tuelezeni mada yenu, tulieni, mwangalie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almadati lughati larabia, mada yetu ya leo ni lugha ya Kiarabu. Ma ismuki ya akhi, ni nani jina lako ewe ndugu yangu?
Ismi Rahma, jina langu naitwa Rahma.
Min aina jita, wapi unatoka?
Jitu minal bait, natoka nyumbani.
Ila aina tadhhabu, mpaka wapi unakwenda?
Adhhabu ila almadrasati, ninakwenda madrasani kwangu.
Aina madrasatuka, iko wapi madrasa yako?
Madrasati fi Geza Ulole, madrasa yangu ipo Geza Ulole.
Man abuka, ni nani baba yako?
Abismuhu Yahaya, baba yangu anaitwa Yahaya.
Alaka ahun, je unaye kaka?
Naam, li ahun, ndiye ninaye kaka.
Man ahuka, yuko wapi kaka yako?
Ahi dhahaba ila soko, kaka yangu ameenda sokoni.
Ma man dhahaba, ameenda pamoja na nani?
Dhahaba maa abi, ameenda pamoja na baba.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kifapanda haya. Kwa hiyo inshallah maneno ndo kama hayo. Tunamuita Nasra Ali. Nasra Ali. Haya, na wewe Nasra sijui unataka kutugia kitu gani? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi, mimi jina langu, ismi Nasla binti Ali, jina langu naitwa Nasla binti Ali. Inni tilmidhi, hakika ya mimi ni mwanafunzi wa Almadrasati Istikama, katika chuo cha Kiislamu kiitwacho Istikama. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, mitahaddasa shay'an min alhadith, ili nizungumze kitu kutokana na hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, wa anu Bulaila radhiyallahu anhu qala, imepokelewa hadithi hii na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakul al-ahad baina wa bainahum musarat, ahadi yetu nyinyi na mimi ni swala.
Tusikilize.
Faman taraka faqad kafara, mwenye kuacha swala amekufuru. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane katika swala, kwani swala ndiyo nuru siku ya Kiyama, siku ambayo haitomfaa mtu kitu au mali alivyovichuma. Hadha yafahamu ni vyema haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi Nasra Faisal Hassan. Faisal Hassan. Faisal Hassan. Ukija hapa wewe tulia, toa mada yako vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usizibe hapo. Usizibe, weka karibu na mdomo. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana ismi, mimi jina langu, ismi Faisal Hassan, jina langu naitwa Faisal Hassan.
Peleka karibu na mdomo.
Inni tilmidhi, hakika ya mimi ni mwanafunzi wa Almadrasatil Istikama, chuo cha Kiislamu kiitwacho Istikama. Mitahadatha
Usipeleke mbali, peleka karibu na mdomo.
wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu.
Usiogope hiyo. Peleka karibu na mdomo hivi.
Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu. Nitahadatha shay'an min alhadith, ili nizungumze kitu kutokana na hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amesema, inna alladhi laisa fi jawfihi shay'un min alqur'ani, hakika mtu yoyote ambaye hapana ndani yake kitu chochote katika Qur'ani. In kalbaitil kharbi, ni mfano wa jumba bovu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii amepokea Tirmidhi. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndo Sheikh Faisal ametumalizia katika madrasa Istiqama kwa maneno yake mazuri. Jamani, tusomeni Qurani. Kama hamna Qurani, ndio jumba ni la shetani. Sasa Khayriya, naomba mjiandae na kujitayarisha ili kuja kumwaga na nyie sera zenu. Madrasa Khayriya, tunashukuru sana mwalimu wa madrasa Istiqama, Allah akujalie kila la kheri, Allah akujalie baraka inshallah, uendelee na uwe na subira juu ya yote.
Fatma binti Sudi. Fatma binti Sudi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahil qair ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Sogeza mdomoni.
Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad,
Sogeza mdomoni usikimbize.
ana ismi, mimi jina langu Fatma binti Sudi, ataallam fi madrasatil khairia iliyopo Msese, ipo chini ya uongozi wa al-Ustadhi Ramadhani Haruna Msuhi, Allah muhifadhi. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni tauhidi. Maana tauhidi ni kumpwekesha Allah katika ibada. Anna awwala ma faradha Allah, hakika jambo la kwanza alilolifaradhisha Allah ala ibn Adam, kwetu sisi wana Adam, alkufuru bitaghuti, ni kumkanusha taghuti, wa iman billah, na kumwamini Allah kama alivyosema katika Qur'ani yake tukufu Suratu Ikhlas sura 112 ina aya 4, imeteremshwa Maka baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu na aliyelaaniwa. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul huwallahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja tu. Allahu samad, yeye Allah tu ndiye anastahili kukusudiwa kwa kuabudiwa, kuombwa na kutegemewa. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Na Allah akaendelea kusema katika Qur'ani yake tukufu Suratu Isra sura 17 aya 110, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Waqulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, nasema sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakujifanyia mtoto. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, na wala hana mshirika katika ufalme wake. Walam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli, na wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake. Wakabbirhu takbira, na mtukuze kwa matukuzo makubwa kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sogea hapa. Ila angeelezewa mambo mengine mngemuelewa, lakini kaelezea mada ya muhimu na ya msingi. Na jambo la kwanza tunatakiwa Nurat Kasim. Nurat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona mwitikije?
Alhamdulillah, alhamdulillahi bilalamin, wassalatu wassalam wala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad,
Sallallahu
ana ismi, mimi jina langu Nurati binti Kasim, ataalla fi madrasatu Khairia iliyopo Msese. Nipo chini ya uongozi wal Ustadhi Farida Ramadhani Haruna Msui, Allah muhifadhi.
Amin.
Nimesimama hapa mbele yenu nikusomeeni twahara. Muislamu anapaswa kuwa twahara kila wakati. Muislamu hapaswi kuwa na najis mwili na
Salam hapo kwenye ndoa. Haya inshallah, haya anasubiria lake huyo. Sidhani kama utanyima. Haya, Salma binti Juma. Salma binti
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
sogeza mdomoni.
Wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baad. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ismi, mimi jina langu Salma binti Juma, ataallam fi madrasatil khairia iliyopo Msesi, tahtal imam, ipo chini ya uongozi wa al-ustadhi Ramadhani Haruna Msumi, Allah muhifadhi. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea Suratun Nasri, sura 110, imeteremshwa Madina, ina aya 3. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliye muovu na aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapofika nusra ya Allah na ushindi. Wala aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukawaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, basi hapo mtakase Mola wako pamoja na kumsifu, muombe msamaha, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kaa hapo kwenye plastiki. Darul Quran namwita Zawadi Augustino. Zawadi Agustino. Haya inshallah bado wewe sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd, amma ba'd.
Hii beti ndio mwisho.
Ayuhal hadhiruna, enyi mliohudhuria, anna tilmiza, mimi ni mwanafunzi bi madrasati Darul Quran, kutoka madrasati Darul Quran.
Beti kutoka mwanzo.
Ismi, jina langu Zawadi.
Agustino labda umemsahau leo. Endelea.
Nataka niwasomeeni Almadatul Hadith, somo la hadithi. Laisa shadidu bisura, haitwi mtu ana nguvu kwa kufanya haraka kuwapiga wenzake. Inna mashadidu lazi, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye
Haina sauti yenyewe, ishakufa. Hii ishakufa sauti.
indal ghadhab, wakati wa kukasirika.
Pengine hii betri.
Rawahu Sheikhani, hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim.
Betri hichi hapa kidude. Tayari? Asante. Asante, asante Bizawadi. Asante, wewe ndo Bizawadi. Nguvu kama unazo, hebu imiliki nafsi yako kweli tuone. Ili ukishindwa kuimiliki nafsi yako, nguvu huna, mwongo. Vijana, sitaki kelele. Sasa hivi tunamwita Haji Han Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan wa musallian ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd.
Ayuhal adhiruna, enye mliohudhuria. Ana tilmidhu, mimi ni mwanafunzi, min madrasa Dar Quran, kutoka madrasa Dar Quran almawjud, iliyopo fil qaryat Kipangege, katika kijiji cha Kipangege, tahta riasatil ustadhi, chini ya uongozi wa ustadhi Musa ibn Hassan. Ismi, jina langu Hajian Musa. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liudhakirakum, ili niwakumbusheni, anil hadithi, kutokana na hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Aqul muslimi ala almuslimi sittu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzie sita. Idha lakiutahu, utapokutana naye, fasallimu alaihi, msalimie. Wa iza daaka, akikuita, faajibehu, mjibu. Wa iza stansahaka, akitaka kumnasihi, fanswahu, mnasihi. Wa iza atasa, atapopiga chafya, fahamidallaha, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi. Washamithu, muombee dua. Akiwa mwanaume, yarhamkallahu, Allah akurehemu. Akiwa mwanamke, yarhamkillahu, Allah akurehemu. Wa idha maridha faunehu, na akiumwa ukamwangalie. Wa idha mata fatbehu, na akifa fuata jeneza lake. Awa Muslima, amepokea Muslimu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subiri hela. Haya, inayotaja haki za Uislamu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, katuambia ziko sita na amezitaja, tumezisikia, haina haja kuzirudia. Hamida Masem ndio hivyo. Hanifa Masem. Hanifa Masem ndio huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you to Allah who created human being, peace and peace to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
I am student of Madrasa Dar Quran. My name is, jina langu ni Anifa binti Masemo. I am standing here, mimi nimesimama hapa so as to read it for you. Nataka niwasomee the subject of Quran, somo la Quran. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fath. When Allah helps come, he give you victory. Itakapofika nusra ya Allah na ushindi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. And you finding the people blessing the religion of Allah in multitude. Na utawaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Then glorify your Lord and his forgiveness for you is ready to show you mercy. Basi hapo mtakase Mola wako pamoja na kumsifu, umwombe msamaha, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Ametuingizia wazungu kidogo. Haya, tumemsikia hapo katupeleka uzunguni. Katulia vizuri kabisa na uzungu wake. Hamna shida. Sio na sisi tuanze kuongea macharuke. Natuelewa kweli? Haya. Ahmad Jafari na mwita hivi sasa. Ahmadi Jafari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mercy and peace to the Prophet of Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Peleka hapa mdomoni. Ewa.
I am student, mimi ni mwanafunzi of Madrasa Dar Quran, kutoka Madrasa Dar Quran. My name is, jina langu Ahmadi Jafari Maluba. I'm standing here, nimesimama hapa so as to read for you, ili niwasomee subject of somo la dini. Baada ya mtume kupewa utume, aliwakusanya watu wake na akawaambia, nikiwaambia nyuma mlima kuna simba mtaniamini? Ndiyo, hatujapata kusikia uongo kutoka kwako. Akasema, mimi ni mtume kwenu. Akasema Abu Lahab, umeangamia he Muhammad,
Tunyamaze, tunyamaze.
umetukusanya kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Lahab ili kumjibu Abu Lahab. In the name of Allah, beneficent of merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tabbat yada abi lahabin wa tabbe. May the hand of Abu Lahab perish. May he too perish. Amevunjika mikono miwili ya Abu Lahab, naye pia amekwisha angamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasabe. His wealth and that will end in him nothing. Haitomfaa mali yake kama alivyoichuma. Sayaswila naran dhata lahab. He shall enter in flaming fire. Ataingia katika moto mkubwa kabisa. Wa imraatuhu hammalatal hatab. Along his life carrying of fire. Mke wake mchukuzi wa kuni ambaye anafitinisha watu wasiingie katika dini. Fi jidiha hablum min masad. Around his neck there is rope of burning fire. Kama kwamba kwenye shingo yake kuna kamba iliyosokotwa. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante Ahmadi. Kuja hapa uzunguni, wanaingia kwa mtume, wanaingia uswahilini, wanaingia uzunguni. Asante Hamida Muhammad. Hamida Muhammad wapi? In the name of haya, twende. Kuna vitu tunaweza kutumia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Amma ba'd. Ayuhal hadhiruna, enyi mliohudhuria, anna tilmidha, mimi ni mwanafunzi, min madrasati Dar Quran, kutoka madrasati Dar Quran. Ismi, jina langu Hamida binti Muhammad. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liudhakirakum, ili nikukumbusheni, anisira, somo la sira. Zawaju Abdullahi bihamina, kuoa kwa Abdullahi kumwoa Bihamina. Kana Abdullahi ibn Twalib, alikuwa Abdullahi mtoto wa Abdulmuttalib, min ahad waladi abihi, katika vipenzi vya baba yake. Fadhawajahu Amina, akamwolea Bihamina binti Wahab, mtoto wa mzee Wahab, Abdumanafi, mtoto wa Abdumanafi, ibni Zuhra, mtoto wa Zuhra, ibni Kilabi, mtoto wa Kilabi, wasinuhu, na miaka yake ni ashara.
Thamania ashara, 18. Wahia yaum hivi nayo bihadhina, kwa muda huo, min afdali nisai, katika wanawake bora Quraish, wake Quraish, nasabani kiukoo, wa maudhia na cheo, waramma dahara biha, na muda aliyokutana naye, hamarati birasulillahi, akabeba mimba la Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad Musa, Muhammad Musa, Muhammad Musa. Unahitaji Muhammad Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Thanks to Allah who created human being. Mercy and peace to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I am student, mimi ni mwanafunzi of Madrasa Darul Quran, kutoka Madrasa Darul Quran. My name is, jina langu Muhammad Ibn Musa. I am standing here, nimesimama hapa so as to read for you, nataka niwasomeeni nyie the subject of shirki, somo la ushirikina.
Na nasema sasa hapo inatokea. Nasikia hapo ndio inatokea. Kiweka hapa inatoka kabisa.
Almadatu shirku, somo la ushirikina. Waqala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbuka aliposema Luqmanu kwa mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, na yeye akimwahidi, ya bunayya, ee mtoto wangu, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa.
Shajisahau nyie. Mnapiga mikelele. Nasikia? Sauti hapa tunaweka ndio sauti.
Waqala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha la yaghfiru,
Unaona?
Mwache baba.
inna Allaha la yaghfiru, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe ashirikishwe yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe kinyume na shirki, liman yashau, kwa mtakaye. Walil Muslim radhiyallahu anhu, kutoka kwa Imamu Muslim, Mwenyezi Mungu amwwie radhi. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Qala, amesema, man laqiya Allah, atakayekutana na Mwenyezi Mungu, la yushriku bihi shay'an, ikiwa hamshirikishi na kitu chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman laqiyahu an yushriku shay'an, ikiwa anamshirikisha na kitu chochote, dakhala an-nar, ataingia motoni. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank to Allah who created human being. Mercy and peace to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I am student, mimi ni mwanafunzi of Madrasat Darul Quran, kutoka Madrasat Darul Quran. I am standing here, mimi nimesimama hapa so as to read for you. Nataka niwasomee the subject of somo la Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa uchawi na akina mama wa Maka. Walipuliza katika mafundo 11 na wakaenda kuyatumbukiza katika kisima. Mtume alipokunywa maji yale, hali yake ikawa mbaya sana. Mwenyezi Mungu akamteremshia Suratul Falaq yenye aya 5 na Suratul Nas yenye aya 6. Kila akisoma aya moja inafungua kifundo chake.
Mpaka alipomaliza Suratun Nas, hali yake ikawa salama. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kul a'udhu birabbil falaq. Say I seek refuge in the Lord of daybreak. Sema najikinga kwa Mola wa ulimwengu wote. Min sharri ma khalaq, from the evils of all that he has created, na shari ya alivyoviumba. Wa min sharri hasidin idha waqab, from the precipice of darkness when it is empty, na shari ya giza liingiapo usiku. Wa min sharri nafathati fil uqad, from the evil of conjuring witches, na shari wanaopulizia mafundoni wakavunja mashikamano baina ya watu. Wa min sharri hasidin idha hasad, from the mischief on an envy when he envies, na shari ya hasidi anapohusudi. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kul a'udhu birabbin nas. Say I seek refuge in the Lord of the men. Sema najikinga kwa Bwana wa kuwalea watu. Malikin nas, the king of men, mfalme wa watu. Ilahin nas, the Lord of men, mwabudiwa wa watu. Min shari waswasil khannas, from the evil of sneaking whisper, na shari ya mwenye kutia wasiwasi mwenye kurejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, who induces temptation into the hearts of the people, atiwaye wasiwasi nyoyoni mwa watu. Minal jinnati wan nas, bihi among from the jinn and men, ambaye ni katika majini na watu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey. Oya nyie mbona msikii nyie? Walimu mbona mnaangalia tu? Halima binti Athman. Sasa mtu anaposoma kama hivi, nyie mkikaa kimya kama hivi mnamsikiliza. Nyie kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks to Allah who created human beings. Mercy and peace to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I am a student, mimi ni mwanafunzi of Madrasa Dar Quran, kutoka Madrasa Dar Quran. I am standing here, nimesimama hapa so as to read for you. Nataka niwasomee the subject of somo la Quran. Bismillah. Makafiri walivyoenda kwa Mtume wakamuuliza kuhusiana na Mungu mmoja. Wakamuuliza kuhusiana na Mungu mmoja, kwani wao wanaamini miungu mingi, kuna Mungu wa jua, mvua na kadhalika. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kul huwallahu ahad. Say Allah is one. Sema Allah ni mmoja. Allahu samad. He is absolute. Allah tu ndiye anastahili kusudiwa kwa kuabudiwa, kuombwa na kutegemewa. Lam yalid wa lam yulad. He begotten, none was begotten. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad. He begotten, none like him. Hana anayefanana naye hata mmoja. Makafiri walivyoenda tena kwa Mtume wakamtaka kuabudu kwa dhati, si kuabudu miungu yao na si kuabudu Mungu wake. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kul ya ayyuhal kafirun.
Mwabudu wala ana abidun ma abadtum. I shall never worship what you worship. Sitaabudu mnavyoviabudu. Wala antum abiduna ma abudu. No, will you worship what you worship? Wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya din. To you your religion and to me my religion. Nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsante. Nini?
Na noti jamani, na noti.
Subiri. Kwa hiyo inshallah na kwenye ndoa basi